Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Imeelezwa kwamba Tanzania iko mbioni kuanza uzalishaji wa madini ya Niobium ambayo ni moja ya madini adhimu yanayotumika katika mitambo mbalimbali ikiwemo matumizi ya utengenezaji wa injini za ndege na roketi. Hayo yameelezwa bungeni Dodoma na Naibu Waziri wa Madini Daktari Steven Kiruswa wakati akijibu swali lililoulizwa na mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini Mheshimiwa Oran Njema kuwa ni lini uzalishaji wa madini hayo na kiwanda cha uzalishaji wa ferroniobium utaanza katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Dkt. Kiruswa amesema kuwa mradi wa uchimbaji wa madini ya Niobium katika eneo la Panda Hill unamilikiwa na kampuni ya Panda Hill Tanzania Limited PHTL kwa ajili ya uzalishaji wa mazao yanayotokana na madini hayo ikiwemo zao la madini ya ferroniobium linalotokana na uchakataji wa madini ya Niobium. Aidha, Daktari Kiruswa ameongeza kuwa tayari serikali imeanza majadiliano na kampuni ya Panda Hill kwa lengo la kusaini mkataba wa makubaliano utakaowezesha serikali kupata umiliki wa hisa kwenye mradi huo ikiwa ni pamoja na manufaa mengine ya kiuchumi. Akieleza kuhusu hisa za serikali katika mradi huo, Daktari Kiruswa ameeleza kwamba kwa mujibu wa sheria ya madini sura ya 123, wamiliki wa leseni za kati na kubwa za uchimbaji madini wamepewa sharti la kutoa hisa huru zisizofifishwa na zisizopungua asilimia 16 kwa serikali. Daktari Kiruswa amefafanua kuwa utaratibu wa ulipaji wa fidia kwa waguswa wa mradi unaendelea vizuri. Pindi utakapokamilika, taratibu za kuanza ujenzi wa kiwanda cha uchakataji wa madini hayo utaanza rasmi. Sambamba na matumizi katika nyanja ya sayansi na teknolojia, pia madini ya Niobium hutumika katika mitambo ya uchorongaji, katika utafiti na uchakataji wa mafuta, gesi pamoja na utengenezaji wa magari. MOHAB TV Dodoma.